Wakati mwingine lazima wanawachuoni nafasi zao wapewe. Leo alhamdulillah maulama ni wengi, na haya masala ambayo huwa yanajitokeza tuwarejeshea maulama wapate kutufafanulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha jaahum amru min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na lau wangelirejesha jambo hilo kwa ila rasuli, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na wale wenye amri maulama. Na siku zote wanaochuona na ufasiri ulul amri, kwanza wanakuja maulama, halafu wanakuja watawala. Sasa katika haya masala ya ikhtilafu, kwa sababu kuna watu wao hupinga kwamba haifai kutumia rai kwenye dini, haifai kupitia kutazama yani kutumia ile mitazamo ya wanawachuoni katika kutoa hukumu fulani. Kuna rai ambazo wanasema ni madhmuma, lakini pale ambapo huwa linapojitokeza jambo hilo tukajaribu kuangalia ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukashindwa kupata hukumu yake, basi maulama lazima wajaribu kufanya istimbati ili waweze kutoa hukumu pale. Na sio kila mmoja aweza kufanya istimbati. Sio kwamba eti kila anayejiita daktari anayejiita nani basi aweza kufanya istimbati. Sasa hivi madaktari ni wengi, lakini istimbati huwa ina maulama waliobobea ambao wana uwezo wa kufanya istimbati na kuweza kutoa fatwa na ikaweza kuchukuliwa. Lakini wanasema suala hilo linakuja katika, wanasema ni maarifatu tama likitabillahi alkarim. Kwanza mtu awe na maarifa yaliyotimia ya kitabu cha Allah. Kwa nini wanasema tu'tabaru diama al-asasiya? Kwa sababu maarifa ya kukitambua kitabu cha Allah huzingatiwa kwamba ni msingi hasa, ni nguzo hasa ya msingi, mtu kuanza kukitambua kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kuna kisa ambacho kimekuja, ukienda katika vitabu mbalimbali, kitabu mfano cha usulu alfiqhi cha nani alwajiz cha Imamu Wahbatu Zuhaili na vinginevyo. Kuna hadithi ambayo imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema wanawachuoni kwamba walaqad kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yakhtabiru du'ata, Mtume alikuwa akiwajaribu na kuwapa mitihani wale maduati anaowatuma maeneo mbalimbali. Mfano kisa hiki cha huyu bwana Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, fa indama ba'atha sallallahu alayhi wasallama Muadhan ila al-Yaman, pale Mtume alivyomtuma Muadhi kwenda Yaman, qala, Mtume alisema kumwambia, kaifa tasna'u in arada laka qada'u, Mtume amuuliza Muadhi, utafanya nini pale itakapojitokeza jambo, itakapojitokeza tatizo fulani, kadhia, utafanya nini wewe katika kuhukumu jambo hilo? Muadhi akasema, aqdhi bikitabillah, nitahukumu kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Qala, Mtume akaendelea kumpa mtihani akamwambia, fa in lam yakun fi kitabillah, ikiwa hilo jambo halipo kwenye kitabu cha Allah. Qala, akasema fa bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema hukumu hiyo au jambo hilo nitalihukumu kupitia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akamuuliza tena, fa in lam yakun fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, ikiwa jambo hilo ambalo limejitokeza Umejaribu pia kuangalia kwenye sunna za Mtume ukakosa, utafanyaje? Sahaba Muadhi radhiallahu anhu akasema, ajitahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi kwa rai yangu na wala sitozembea. Nitajitahidi, nitajaribu kufanya istinbat na wala sitozembea katika hilo. Fadaraba Rasulullahi sadrahu, Mtume akakipiga kifua chake. Thumma qala, kisha Mtume akasema, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah bima yarda rasulullah, bima yarda rasulallah. Mtume akasema, namshukuru Allah ambaye amemuwafikisha mjumbe wa mtume wa Allah kwa yale yanayomridhisha mjumbe wa Allah. Yani sahaba Anas akaweza kumridhisha mtume kwa lile jibu ambalo ameweza kulitoa.